Hello, hello guys, once again Mark Mr. International. Kama kawaida tunasema Mr. Subscribe stroke subscribe hashtag DCI sent from heaven. Cameraman,
Eh.
uko namna gani?
Iko namna hiyo tu, namna hiyo.
Jana ulilala namna gani?
Jana,
Jana unaona venye ni tough.
Sijalala bwana.
Imekuwa noma.
Sijalala bwana. Fake mark.
Eh?
Fake mark.
Yaye.
Kwisha.
Kuisha hiyo. Lakini tutajua vile tutafanya hiyo mkakati.
Kama hiyo tu.
So hello, hello guys, once again niko hapa siku ingine, tumetulia, kaweza kako sawa. As much as tunapitia a lot, we know God is with us. God atasimama na sisi mpaka dakika ya mwisho. Jana you saw what happened. Yeah. You saw what happened na nimekashifiwa, but mimi sifuati mapepo. Hakuna mahali nimefuata. The only person nilifuata ni Agent 41. Because there is something yenye nilikuwa information fulani nilikuwa nataka from yeye, because I've been there kwa hii mambo ya mapepo na najua. That's why nilikuwa namfuata. I know everything because I was there, so najua whatever is happening na how to overcome hizi vitu. Though haitakuwa a very easy journey, but itakuwa a tough journey. Mark si kichwa ngumu. Mark si kichwa ngumu. Ni whatever is happening, it is not easy. Unaona? These people, anything I do, tuseme nimetoka hapa, nimeenda nikalala church. Hiyo ndo kitu wananipush nifanye, niende church. These people wananifuata, niende church. Nikishaingia tu church, watakuwa na freedom. Watakuwa na freedom ya kupata nafasi ya kufanya shughuli zao, because wanataka tu somewhere wenye nitakuwa into prison, kama ka prison. No. So nikienda nijifungie church, watakuwa na freedom yenye hata wakitaka hata wanaweza kuta sasa mtu yoyote. That is the problem. That is what is happening. To those wenye wananiambia niende kwa pastor, yes, ningeenda kwa pastor. But if I try, it's a very tough task. If I try kwenda kwa pastor, what you people don't know, nikienda tu familia yangu itakuwa in danger. Familia yangu itakuwa in danger. So it's better mimi wanichokore venye wanataka, lakini wasifiki kule kwa familia yangu. No, that is what I am trying to talk about. So to those who wenye watanielewa, watanielewa tu. Si ati mimi ni kichwa ngumu. Hii ni task yenye hata wewe mwenyewe ungekuwa. Wewe uende mafichoni, niseme nimeenda church nimekaa huko. What of my family yenye sasa watapata opportunity ya kwenda na kuattack. Hawa watu immediately, hata nitaenda niombewe, no problem. But immediately I will try to defend myself. Immediately I will try to defend myself. Hapo ndo atapata opportunity ya kuattack sasa hata familia yangu. Unaona? So you guys try to understand. Just try to understand. It's a very tough task. It's a very tough task. So afadhali tupelekane nao merry-go-round, though najua hii journey itakuwa tough because wamerudi na ubaya. No problem. Afadhali mimi wanifuate because I know hata mimi mwenyewe they fear me. Yeah. Mimi nimekuwa huko, najua. I know these people fear me.
So anywhere penye niko, eh? Penye niko ni ngumu sana na wakikuja, eh? Si ati pia mimi nitasimama tu ati ningoje nabishana nao. Si ati nitasimama hapa ati nabishana nao. Kuna something yenye I have yenye hata siwezi sema nitadeal nao. I have secrets za hao watu mimi mwenyewe zenye nitadeal na hao watu. Though hata sasa wamekuja na safari moja hatari sana, na hiyo safari yao mimi nimekuwa huko. Kitu walisahau ni wakati nilikuwa huko walikuwa wanatuweka mahali pengine pa giza hivi na kofia wanachukua wanaenda kuijaza nguo. Hiyo ndo time nilikuwa nachukua their secrets. So I know. So you try to bear with me until the last minute because I know what I am doing. Na si kwa ubaya na sipingi ati nini niende church ama nini. No. I am just doing it for the safety of other people. Afadhali hata mimi wanimaliza wakipenda ama nini, lakini wengine wabaki salama. So I know God atasimama na mimi mpaka dakika ya mwisho. So si mimi si kichwa. Hata niseme ni washtaki niwapeleke kwa polisi. Jamani. Bado tu watatoka. And ule angel mwenye alinitokeanga ile siku, kuna siku alinitokea usiku. Yeah. Alinitokea usiku kwa nyumba nikiwa peke yangu, na nilikuwa nimeogopa yani, na akajaribu kuniambia nisiogope, hata kuhara nilihara, nikasema mimi hapa kidogo hata nitoroke, but nikasema wacha nisikize. Aliniambia atakuwa na mimi everywhere, he is my security. Hata sahii penye nimesimama I know ako hapo. So I am fully surrounded, not with people at bodyguards, but my angels najua wako tu hapa. Hii safari haitakuwa rahisi, itakuwa tough, but all in all we know mambo itakuwa fresh. We shall deal with them until the last minute. No problem, tuta deal now. Yeah. Itakuwa rahisi, itakuwa ngumu, but dakika ya mwisho
Angalau usitoroke. Nilijua ule alikuwa fake Mark. Nilijua kuna shida. Before niendelee, naomba tu nisamehe. Unanijua? Agent 41.
we nini nakufanya wewe?
Nimekaa mtu kwamba msamaha.
Bado hujachoka?
Ile story ya kina Kayo niliachana nayo. Nimekaa mtu kwamba msamaha.
Wewe unaomba nani msamaha? Si mlinitupa nje. Mnataka niishi kwa bush?
Kayo na
Wacha nitaishi kwa bush penye mlikuwa mnataka.
sasa ngoja, ngoja kwanza nikueleze kitu inaendelea. Kuna shida yani wakina Kayo kitu wamepanga. Sasa hivi wamekuja na fake mark. That's why nimekuja mimi nikwambie tu msamaha. Mimi yani mimi ni tu church ni kae tu huko milele nisiwahi toka juu saa washaanza kuniwinda, mashida zimeanza kuwa mingi. Sasa nimekutafuta hadi nilikuwa na Bosco huko juu. And suddenly mzee fulani anakaa kama wewe amevaa kofia, shirt ya white, sijui shirt ya black.
Wapi?
Niko kumwomba msamaha, Bosco amevaa kofia Kimarvin.
Anakaaje? Hebu rudia. Na wewe kwanza nakutrust aje wewe?
Sawa, lakini amevaa Marvin, shirt ya white, amevaa na short, hivyo tu. So akamekuja akaanza kubehave juu, yani kiutoto nini nini. So like mimi siko
Yaani umehavu kutoka huko kwote juu lazima ndio unifikie penye mimi niko, si lazima umechukua gari.
sasa, that's why nikutafuta tu, nikutafuta, that's why nikutafuta. So mimi intention yangu ilikuwa tu kuomba msamaha. Nikishapata tu msamaha yako niende kwa pastor niombe, yani niombe tu mzuri nikae naye huko. Mimi hadi naweza tu jitolea niko nikisafisha church maisha yangu yote, as long as hizo mapepo za kina Kayo sijui batibati isiwahi nifuata. Alafu ndio pate pesa yao 20,000 yao ile walinipatianga deposit.
Si hivi tu ndio mnakujanga. Hivi tu ndio anakujanga. Sasa ni kungori.
For real, unaweza uliza hadi Bosco. Sasa mimi ni mtu wa ukweli.
Nitajuaje huyo ni Bosco?
Sio ni Bosco kweli. Bosco ako anafanya comedy, Bosco mwenye Bosco Families.
Wewe uko na ujinga wewe.
Mimi ni msanii nimeokoka sasa hivi bro.
Ujinga yako utapeleka, wacha niende.
Sasa ati nimekuja ati na maubaya. Nimekaa mtu kuomba tu msamaha. Najua mimi na Kayo tulikutoa nje, but hiyo ilikuwa tu ni kama tu nilikuwa nasukumwa hivi unaona, but si yani iko kupenda kwangu bro, unaona. I hope unanielewa.
Wewe shughulika na maisha yako. Acha mimi niendelee na shughuli zangu.
I hope unanielewa tu bro. Dakika tu moja tu yako before uendelee. Hadi unaweza Shati kamera tuongee tu dakika 5 out of camera ndio
Ah, we tuongee tu hapa tu, kila mtu asikie.
si hiyo tu story tu ya nani hiyo ya yako ya Mark iko shapangwa na Kayo ati the moment kutakuwa na msaliti ama juu mimi najua siri zao zote, unaona.
Si hata mi najua.
So like wanaona mimi ndawasema, so wako na njama ya kuniua, unaona.
Mhm.
So that's why wametengeneza Mark mwingine, wametengeneza Mark mwingine ndio sasa yani ikuwe ni kama tunaelewa, akuje sasa kutafuta sasa wewe, akishamaliza na wewe alafu pia mimi nimalizwe, na story ishe hivyo, unaona.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mimi kuja kukwambia pia niombe pia msamaha. Juu nilikuwa nimeplan kuja kuomba msamaha unikubali church direct. Tulishabonga na Bosco jana, tumeenda Children's Home, tumepeana manguo, vitu mingi mingi tu tumepigwa round hiyo Children's Home kadha kadha. That's it. So nilikuwa nimepanga nikikuja nikutana na wewe tu, hadi tu ni Mungu tu amefanya nikutana na wewe.
Mm.
Nimepanga nikutana na wewe, nikuombe msamaha. Vitu zikienda fiti tu, vitu zikienda fiti niende tu church ni volunteer tu huko.
Mimi unajua mimi sasa siamini mtu.
Unajua huwezi amini mtu sasa juu vitu unapitia.
Hiyo kitu ya fake naye hiyo naye inaweza kubaliana na wewe.
Hiyo ni ukweli.
Hiyo naye inaweza kubali.
Short ya white shirt, hadi nikashindwa unavaje Marvin, sije kuna Marvin, mimi kuna tuna kofia. Since nikujue, since wazikutesa, since nazikufuatilia na kwa tu kofia. Sije kuna na Marvin, yaani nikajiuliza, ai, nikakumbukanga oh, wakina Kayo walikuwa na plan kukuja na Mark mwingine ndio wakumalize. Kuna vile Bosco alikuwa anafanywa ati wametengeneza Bosco fake, anaenda anarepa watoto huko nje, wanamwekea ni yeye, hivyo ndio ndio kufanywa.
Mm. Mm.
Isemekana wewe unasumbua watu huko nje, uvami, yani unasumbua watu kwenye aenda rape watoto, shida iko kwako sasa, kuja upigwe na watu mob uwawe, unaona?
Mm.
Hao sasa tena nikujie, wanipige, waone wewe ni msaliti yeye.
Mm. Ah, wacha wakuje. Unajua wamekuja na ubaya, lakini hata mimi niko na mikakati yao. Mm. Lakini for now wewe naye niweze kuamini wewe. Ah, mi najua mnakujanga na uzuri.
Mimi najua sasa huwezi niamini. Mimi najua sasa huwezi niamini, but mi trust me, sasa nimekuwa msee mzuri. Ni trust tu, sasa nimekuwa mtu mzuri. Unaweza kwambia tu ni trust.
Mi najua mkakati yenyu, najua mkakati yenyu.
Hadi kuna siku nilikuwa na Bosco huko side za nini, side za huko side za kwa penye hiyo piga ngazo maprank prank.
Mm.
Then tulikuwa tunaomba, then sema TV men manyaunyo.
Mm.
Chua chua chua.
Manyaunyo za nini?
Ningekuwa naweza onyesha ningeonyesha. Manyaunyo, yani ile pigo manyaunyo kuna kimeenda church direct.
Mm.
Nikasema wao kina Kayo Jose sasa wameweza kunifuatilia. Sasa nakati kutoka tu hapa. Sasa najua umenisamea hadi najua utanisamea, unaona. Toka tu hapa niende tu church niombe, yani niombe.
Mm.
Yaani niombe hadi hata kama nda fast wiki kama mbili wakina Kayo waniache. Mimi na regret sana kujoin watu juu ya pesa, na regret sana. Nataka niwatafute pesa yao 20,000 yao, niwapelekee niwaambie shikeni pesa yenu, I'm done. Unaona?
Mm.
Hivyo tu. Kwa saa hii acha niendelee kumaliza na mambo yako. Nirudi penye nimetoka. Hata kama naweza enda home saa hii, alafu jioni niende church, naweza kuwa much better. But mimi nakwambia niaminie, mimi sasa ni mtu mzuri. Sasa mimi ni mtu mzuri. But uko very careful, wamekuplania.
Eh. Hata mi nimewaplania,
Fake mark Kayo. Kwanza hey, sasa ni kubad.
hata mi nimewaplania.
Sasa ni kubad.
Mm. Mi najua siri si mi nimekuwa huko, najua, I know.
So unafight tu familia yako unaweka tu mahali. Unafunga na vifuli kama milioni. Tap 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 tap. Waswahili wapata. Sasa ni kubad.
Ah, mi najua, I know.
Sasa hata mimi ni wewe endelea na podcast yako kama nini.
Eh.
Acha mimi niende tu hivi nichukue pale gari namba 23 mara moja niende. Juu najua sasa hivi wanaweza kuwa tu mahali wananitafuta. Sitaki mchezo. Maisha imekuwa tough brother. Maisha imekuwa tough bro.
Wewe usijali, kama ni kweli umebadilika, ah, mambo itakuwa tu chonjo, mambo itakuwa tu chonjo.
Imebadilika for real.
So tutajua vile tuta nini. Oh, mi nimekuwa huko, najua siri zao watu in and out. Mm. Na najua tactics zenye wanataka, hata mimi wanataka ni kunipush niingie church. Nikishaingia church nijifungie huko, wapate nafasi ya kufanya vitu juu wanajua kuna somehow niko powerful, na hiyo siwezi, hiyo ni siri yangu.
Oh. Oh. By the way ni powerful. You are very powerful.
Mhm.
Ile kuna timu hadi kuna zile siku kudonga miti.
Mm.
Sijui hadi miti, sijui ni nguvu za Mungu, sijui ni nini. Juu mimi nilikuwa na controliwa, sijui nilikuwa nafanywaje.
Mm.
Namba 2 wewe Salim, kesho Place fulani fulani Mark atakuwa hapo, tafuta kijiti sharp mdunge.
Mm. Mm.
Yaani ile Uhuru bag ilikuwa na powers.
Mm. Na iko wapi?
Nikivaa tu hivi ile Uhuru bag si after kuitupa, after wakina Kayo kuchukua.
Mm. No problem. Mi wanajua, mi najua, wanataka kunisukuma niende church, wanataka kunifanyia vitu zingine zenye sitawapea nafasi. Sitawapea nafasi.
Lakini ng'ang'ana tu sasa hii jua watu wamekuja na mikakati ingine extra.
Sasa unaona hiyo ubaya amekuja nayo, mimi nimejitayarisha,
Unafaa kuwa careful watu saa hii baba.
nimejitayarisha na niko na vitu zenye zina deal nao watu. Mimi niko nazo.
Ng'ang'ana tu sasa hii.
Na najua siri yao na najua, so hiyo ubaya amekuja nayo hata mimi najua venye nitafanya.
Sasa hapo unasema nakutafuta, ukijua siri yao basi you are dead.
Mm. Mimi najua what I will do. I know. So wacha tutajua venye tutafanya mkakati ndio mi najua niko na siri zao, siwezi sema hapa live, juu maybe hata wanaweza kuwa wanaona.
Ah. Ah, yeah.
Hizo ni vitu zenye wakinini wata ai, naoni akina nani?
Oh, ule ni
Si ni yao, ni yao. Ai, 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 ai. Mark, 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 ai. Noma sana kamera.
Wewe wewe wewe.
Umekimbia ba.
Ni nini mbaya?
Hata usiulize. Vitu tunajionea hii dunia.
Cameraman, what's going on?
Wewe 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 wewe.
Ni nini?
Shida, shida.
Shida gani tena, Mark?
Kuna mtu yani anakaa tu kama mimi na sijui shida ni gani. Na sababu tumeamua tukuje hapa ni kukwambia make sure mtu yote atakuja hapa kusema yeye ni mimi, usiamini.
Sasa tena mashetani zimeanza tena.
We jua anavaa mavi, havai kofia kama mimi.
Hey.
Na unajua ile mark unanijuanga naye.
Mhm.
Hiyo mark ukiona huyo mtu ana jua sio huyo.
Na sasa labda hata kama ni mtu mwenye amejua hiyo mark yako.
I'm sure ajui, kama ajui wewe immediately umemuona uone hiyo mark hakuna, wewe ujue sio yeye.
Mimi hizi mashida shida zote zinakuanga za nini?
Mimi nimekuwa shida zitaisha tu, zitaisha, wewe usiwe na wasiwasi.
Hii ikitoka hii inaingia. Hmm?
Hata hii nywele unafaa utoe.
Ndio nini fanyika?
Hii nywele inaweza kuwa ni tracker, ndio nakwambia.
Hey, Mark.
Fanya tu hivi, wewe bomoa, hata ile ubomoe ikae tu hivyo.
Hakuna cha traka. Mimi wacha nikwambie. Sasa inakuwaje tena shwari?
Wewe fanya tu kitu mimi nakwambia. Itabidi umebomoa hii nywele, wanaweza kuwa wamekuwekea kitu hapo.
Kwani wanaingia kwa manywele saa hii pia? Hey, shindwe.
Mm. Sasa we fanya hivi, hiyo nywele make sure utaibomoa, tutapata venye mkakati itatoka, ushuku wengine.
Hey,
Hata kama nitauza hata slippers, nitauza ushuku.
ai slippers haiwezi uzwa sababu ya nywele. Kama ni kubomoa na bomoa tu.
Haina wasi, yani anything wewe bomoa tu basi ikae hivyo.
Sasa hizi shida zimeanza lini tena?
Zimeanza tu juzi, venye tu tuliatakiwa tu pia pale kwa nini, kwa ile nyumba tulikuwa tunakaa na hao watu. Sasa hii imekuwa worse.
Mi yake mimi stori za mapepo saa hii sitaki. For sure sitaki kabisa.
No problem. Wewe fanya vile nimekuambia.
Sitaki juu ni vitu vinakuregesha tu nyuma.
Ndio maana nakwambia
Instead ya kusonga mbele na maisha, wewe saa zote unakuanga tu backward, backward, backward tu.
unarudi nyuma. Na unajua si ati tunawafuata wao ndo wanatutafuta. So niko na strategy, nitashughulika.
Yeah. Tunafaa tuingie katika maombi, tunafaa tushike Mungu sana. Tutafute tu mkono wa Mungu mahali yuko. Juu sasa angalia, shida inatokea hii, hii inaingia.
Mm.
Eh? Hii inatoka, hii inaingia.
Tutajua. Mm.
Hazitaisha kwani?
Zitakuja kuisha, mi najua vile nitafanya.
Sasa mimi viziishe tu, wacha tu tushike tu Mungu.
No problem.
Kama ni kuenda kanisani, wacha tumche Mungu tu. Hivyo tu ndio itakuwa solution. Juu shetani na Mungu huwa ni kama, sijui niseme tu ni hawaelewani.
Maji na mafuta. Eh.
Juu shetani pia hata kuwa mzuri kama unaendelea mazi.
Sasa unajua walikuwa wanataka kunisukuma, hizo mapepo zinataka kunisukuma niende church, ndio wapate advantage vile watadeal na nyinyi kama siko. Sasa nikiwa niko nje, hapo inakuwa ni better. No. So, najua venye nitafanya. Wewe ni mbodi akitokea amevaa mavi na kufanya hapo ati sijui nini, make sure
Hey, mimi sai this time hawatanipata.
don't trust anyone.
Hakuna cha kutrust mtu mimi. Juu hawatanipata sahi.
Mhm.
Sahi mimi nataka tu nikuwe tu mbali na mapepo kabisa. Juu hata unakumbuka nikikwambia pastor aliniambia aje nisishirikiane na sauti ya kayo.
Yes. Mm. Yes.
Na mimi sitaki hizo sahi.
Mm.
Wacha tu nibaki kuwa hivi, hata kama ni umaskini itanifanya nibaki hivi, wacha tu nibaki hivi, but bora niko na amani. Juu mimi mashida mashida ya hapa na pale, mimi sioni kama ninazitaka saa hii.
No problem. Tutarudi tu sawa, tutarudi tu sawa. Wewe usiwe na wasiwasi. Wacha tuone venye nitafanya. So wewe wacha niende nishughulike and then nitakuja nikuelezea.
Ni sawa, nimekuelewa. Ni sawa.
Make sure mtu yote akikuja wewe unipigie simu.
Ni sawa, mi bora tu saa hii kuna kitu natembea nayo ambapo sidhani kama ni rahisi shetani kufika karibu na mimi.
Hiyo kitu wewe weka, sitaki hata useme kwa nini, hiyo ni siri yetu.
Siwezi sema.
Wewe weka, nitajua venye nitafanya, nitatafuta nyumba, nitakuja tuishi. Sawa?
Ni sawa ma.
Haya. So wewe rudi, tutaonana.
Sawa.